Nitoe wito kwa wawekezaji kwa ujumla, kama ambavyo mmesikia mkoa wa Mwanza una zaidi ya wakazi milioni 3.6 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi 2022. Tafsiri yake ni kwamba kwa upande wa biashara tayari tunao mtaji wa wateja, kwa sababu huwezi kufungua biashara kama huna wateja. Lakini tunajua population ni factor mojawapo ya maendeleo. Kwa hivyo kama wingi wa watu ni moja ya msukumo wa maendeleo, kwanza Mwanza tunakidhi vigezo, watu tunao wa kutosha. Kama ikitoka Dar es Salaam inakuja Mwanza, tafsiri yake ni kwamba wafanyabiashara tunawakaribisha Mwanza, wateja wa kutosha wapo kwa maana idadi ya watu. Lakini kama tunavyofahamu, mmesikia pale pato la mtu mmoja mmoja kwa mwaka linafika zaidi ya milioni 3.7. Tafsiri yake ni kwamba hata well-being ya wananchi kupitia GDP sio mbaya sana, inakwenda vizuri. Kwa hiyo wananchi wengi tunaweza kusema katika mkoa wetu wa Mwanza wanamudu maisha yao na kupata mkate wao wa kila siku. Kwa tafsiri hiyo basi tuseme tu kwamba wawekezaji wengine mbali na Viva Supermarket tunawakaribisha sana mkoa wa Mwanza waje kuwekeza kwa lengo la kupata wao, lakini kuweza kuinua uchumi wa mkoa wetu, lakini na uchumi wa taifa kwa ujumla, kwa sababu yeye atapata kama mfanyabiashara, mkoa kupitia halmashauri na mamlaka zingine za mapato watakusanya kodi, lakini na wananchi mmoja mmoja. Mmesikia pale nje hapa kuna vijana zaidi ya 70 wameajiriwa, ambao tunaweza kusema walikuwa mtaani hawana shughuli yoyote ya kuingiza kipato chao. Kufunguliwa kwa supermarket hii kumeisaidia serikali kupunguza kiasi kidogo cha ajira za vijana ambao hao 70 labda walikuwa mtaani, lakini leo na wao wanasomeka kwamba ni waajiriwa katika Viva Supermarket na wao pia wanaweza kupata kidogo. Tuendelee kuwahimiza wakulima wazalishe kwa ubora. Nikisema kwa ubora ni kwamba unaweza kulalamika na lima tikiti, na lima parachichi, na lima kitunguu, kina ubora gani? Kwa sababu masoko yanatofautiana. Kuna sisi Waswahili, kuna maeneo yanaitwa soko mjinga. Kitunguu cha soko mjinga sio kitunguu cha supermarket. Nyanya ya soko mjinga sio nyanya ya supermarket. Kwa hiyo rai yangu pia kwa wakulima, tuweze kufata kanuni bora za ukulima ili mwisho wa siku tupate mazao yaliyo bora, yataingia kwenye ushindani wa soko, yataweza kupata soko la uhakika.
Kiukweli tupo kwa ajili ya kusapoti wakulima wa ndani. Kama nilivyosema awali, bidhaa nyingi tulizonazo hapa zimetoka kwa watu wa ndani. Ukiangalia matikiti, ukiangalia kuna viazi, kuna vitunguu, vyote tumetoka kwa watu ambao ni local farmers. Tunachoweza kuwasisitiza wao ni kwamba walime katika staili ambayo itakuwa ni bora, walete vitu ambavyo ni vizuri. Sisi tuko tayari kwa ajili ya kuingia nao, kufanya nao biashara. Na si tu wakulima wa kawaida wengine, kuna wengine ambao kama vile kama mfano strawberry. Zamani tulikuwa tunachukua strawberry South Africa, lakini kwa sasa hivi tunachukua strawberry kutoka kwa wakulima wa ndani na wanatusaidia sana kwa sababu imagine strawberry kutoka South Africa mpaka inafika hapa tayari ishaharibika, imeshakuwa treated, imekuwa dawa, lakini sasa tunapata zile original ambazo tunaziuza kutoka kwa watu wakulima wa ndani wale wadogo wadogo. Kwa hiyo tunazidi kuwasisitiza hawa walete vitu vizuri, sisi tutaviweka katika ubora zaidi tuweze kuwapatia watu wa Mwanza. Hali ya ushindani ni nzito, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya serikali kwa sababu serikali imetupa nafasi nzuri, wanatusikiliza na wanafanya kazi vitu vyetu. Wanafanya kazi vitu vyetu, vitu ambavyo tunavitoa ushauri wetu wanavifanyia kazi. Na tunazidi kuiomba Wizara ya Viwanda na Biashara iendelee kufanya vikao vya hapa na pale na sisi kuweza kufanyia kazi vile ambavyo havijafanyiwa kazi bado.
Kwa majina yangu naitwa Mary, ni mkazi wa Mwanza na ni mdau pia wa kufanya shopping supermarket. Mi nadhani Watanzania waondoe uoga, hiyo fikra ya uoga ya kutokununua bidhaa supermarket kwamba zina bei ghali. Hapana. Kwa mfano nimejaribu kuangalia kupitia baadhi ya supermarket za Viva, bidhaa zao most ziko chini, yani kwa gharama nzuri na ni quality ya vitu. Kwa hiyo wasiogope kuingia Rock City, wasiogope kuingia supermarket, waje, ni sehemu sahihi kwao kufanya shopping.
Naitwa Abdalla Selemani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania na wananchi wa mkoa wa Mwanza wote wafike supermarket Viva Rock Citiy Mall. Ni kama vitu tunavyonunua nje, lakini nadhani ndo bei ndogo zaidi kuliko huko nje tunavyonani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania, watu wa Mwanza wakaribie na wafanye huduma katika supermarket ya Viva. Kinachohitajika ni elimu. Wananchi wapewe elimu juu ya kufanya maemezi.